Leo tunakuja katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurun rahim. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal 'isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allahi wa ni'ma wallahu alimun hakim. Allah anasema, anatupa muongozo, ni mwongozo ambao walipewa masahaba, na sababu ya kushuka hii aya ameitaja Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Allah anasema, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, hakika ya wale ambao wanaokuita kwa sauti bila adabu nje ya nyumba yako, aktharuhum, wengi wa hao, la yaqiluna, hawajui wanachokifanya. Innal ladhina yunadunaka, hakika ya wale ambao wanaokuita ya Muhammad, Muhammad Muhammad, min warai alhujurat, wakati wewe upo ndani, wao wanakuita wakiwa nje. Aktharuhum, wengi wao, la yaqiluna, hawajui kwamba wanachokifanya ni kosa. Sababu ya kushuka aya hii, Qurtubi rahimahullah anasema, qala Mujahidun rahimahullah wa ghayruhu, nazalat fi a'rabi Bani Tamim. Aya hii ilishuka kwa sababu ya watu wa kijijini katika kabila la Bani Tamim. A'rab ni wale wanaokaa vijijini, yani wanaokaa nje ya mji, lakini yule anayekaa mjini anaitwa madani, lakini anayekaa nje ya mji anaitwa a'rabiyun. Akiwa ni mwanamke anaitwa a'rabiyatun, mwanamume anaitwa a'rabiyun. Ama badawiyun mwanamume, mwanamke anaitwa badawiyatun. Na huwa tunakosea maana sema bana jamaa lenyewe bedui bedui, jambazi hilo. Hapana, jambazi sio bedui. Albadawi man yaskunu albadiya, badawi ni mtu ambaye anayekaa mbali na mji, na Arabi vile vile. Sasa hawa ni Arab, sukanu albadiya, jau au qadimu ila rasulillah, walikuja kwa Mtume Bani Tamim, katika ukoo wa Bani Tamim. Hapa Kariakoo kuna ukoo wanajiita Timimi, ni Wayemeni hao Timimi. Hao sio Timimi, ni Tamim, ni Tamim, na ukoo wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Wenyewe wanajijua, na wengine huwa nakutana nao nawaambia, MNAJIJUA nyie ni nani? Katika baadhi ya makabila na koo zinazoishi hapa Kariakoo wapo katika Bani Awam, kutoka kwa Zubair ibn al-Awwam, wapo hapa Kariakoo ambao ni wa Yaman, ambao ni wa Yaman. Sasa kuna baadhi ya koo za masahaba zipo hapa Kariakoo ambao ni wa Yaman, na koo nyingine baadhi yao ni hawa Oman, lakini mpaka uwaulize ukae nao akutajie ukoo, lakini uwe unaujua. Ndio maana katika moja ya sifa ambayo wamebakia nayo wenzetu wa Arabu ni kwamba unamkuta Mwarabu anakwambia mimi ni Maktum au Mazrui au bin Kilab au ni Awam au sijui ni nani, yani una Asalihi, wanakuwa wanajitaja kwa uzao. Lakini sisi wengine ukimuuliza anasema Sasa nikijua hata ukoo wa babu unisaidie nini? Hapana, unapojitambua ndio kujua babu yako ni nani, ndio unajitambua wewe ni nani. Wewe ndio ni nani. Ukitoka Ulaya sawa, mijitu ya Ulaya haina kabila hiyo, sababu inazaana zaana tu, inachapana chapana tu kule Ulaya. Huwezi kumsikia mtu Ulaya anasema anakwenda kwa mshangazi au anakwenda kwa mjomba au kwa bibi au kwa babu. Maanake babu, bibi kishakuwa babu, wanampeleka kwenye jumba la wazee kule, hawana habari na wazazi wao. Lakini Uislamu unatufundisha nasaba. Sasa hawa ni Bani Tamim, walikuja kwa Mtume. Qadima alwafdu minhum ala nabii fadakhalu almasjida, wameingia pale msikitini wakamwita Mtume kwa sauti, wanadau, wakamwita Mtume, wanadau nabiya sallallahu alayhi wasallam, wakamwita Mtume min warai hujratihi, nje ya nyumba yake, anikhruj ilaina, mambo ya kijijini, wanasema Muhammad, hebu njoo njoo, yani wanamwita kama mwenzao, kumbe hawamjui Muhammad ni nani sallallahu alayhi wasallam. Wakanu 70 rajulan, walikuwa ni watu 70. Hii ni sababu ya kushuka hii aya. Anasema wakana nabii sallallahu alayhi wasallama nama lilqaila au lilqailula, Mtume alikuwa amelala usingizi wa mchana. Usingizi wa mchana kwa Kiarabu unaitwa qaila ama qailula, sio qairura, qailula, usingizi wa mchana. Ni miongoni mwa mafundisho tumefundishwa baada salati dhuhuri tulale qailula kwa ajili ya akiba ya usiku. Lakini wapi bwana, tutafanyaje na mishemishe hizi? Lazima tufukuzane na kodi za nyumba, tufukuzane na maisha, tufukuzane na namna gani tutaishi, yani muda haupo. Kwa ni kwamba watu lau kama baadhi yetu wengine wanapata usingizi wa kailula. Sasa wanasema waruya, Qurtubi akasema waruya anna alladhi nada, kwamba yule ambaye aliyemwita mtume kwa sauti Muhammad al-Aqra ibn Habis, ni huyu Aqra ibn Habis, wa annahu alqa'il, yeye ndiye baada ya kumwita mtume akaona kama hatokuja, akamwambia inna madhiya zainun wa inna dhammiya shainun, mimi nikikusifu ujue, nikitaja sifa zako ujue nitakupandisha daraja, na nikikutukana ujue nimekumaliza. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia dhaka Allah, hiyo sifa ni sifa ya Mungu. Akitaka kukudhalilisha anakudhalilisha na watu watakuona ufai, na akitaka kukupandisha daraja atakupandisha daraja na watu watakuona wewe ni mwema. Kwa hiyo hiyo ndio sababu. Sasa ukirejea katika kitabu cha Usulu Tafsir cha Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah Al-Qasimi, anasema hii ni aya sababia, ni aya imeshuka kwa sababu. Sababu katika Qur'ani aya zimegawika sehemu mbili, kuna aya sababia na aya ibtidaiya. Ayatun sababia ni aya imeshuka kwa sababu ya tukio fulani kama hii, na aya ibtidaiya ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril, peleka aya hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kutoa muongozo fulani. Sasa Qur'ani inawapa mwongozo, walau annahum sabaru ay al-a'rab wa hatta walau annahum sabaru, kama hawa waliokuja kutoka nje ya Madina wangemvumilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta takhruja, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, kama wangelikuvumilia mpaka utoke uonane nao. Qurtubi akasema law intadharu khurujaka lakana aslaha fi dinihim wa dunyahum, wangelisubiri kutoka kwako ingelikuwa ndio sahihi katika dini yao na dunia yao. Wakana sallallahu alayhi wasallam la yahtajibu ani nnas, Mtume alikuwa hajilindi na, yani hajikingi na watu, yani hapendi kukaa, alikuwa anachanganyika changanyika na watu. Fi awqatin yashtaghilu fihima bimuhimmati nafsihi, illa Mtume sallallahu alayhi wasallam Akiwa katika wakati anachanganyika na watu, anachanganyika na watu, lakini illa fi awqatin, isipokuwa katika nyakati, yashtaghilu fihima, katika hizo nyakati yashtaghilu bimuhimmati nafsi, ikiwa ana majukumu yake yeye kama yeye, hataki kuonana na mtu. Fakana izajuhu fi tilka alhala min su'i aladab, kwa hiyo kumsumbua mtume katika kipindi kile mchana ni miongoni mwa uchache wa adabu. Kwa mfano tuchukueni ndugu zangu, baada salati lisha unakwenda unamgongea mtu, Sheikh Sadi, Sheikh Sadi, mambo bwana, amka amka, salama shekhe. Hapana, ni ukosefu wa adabu. Si Sheikh Sadi tu, hata mtu mwingine. Ndio maana kuna watu wengine ukimwendea saa 3 usiku ukimgongea mlango, anawaambia wale watu wake nyumbani, mwambieni hayupo, kalala. Hataki, kwa sababu tuna nyakati sisi tumekatazwa kutembeleana baada salatu alfajr na baada salatu dhuhr, wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, mnapokuwa mnavua nguo zenu baada salati dhuhur, si wakati wa kutembeleana. Nasikia, usimtembelee mtu kwa sababu Qur'ani inasema anavua nguo zake anaweka pembeni. Kwa hiyo amelala hakulala hayakuhusu, ni kipindi cha kupumzika hicho. Na baada ya salatu lisha, hizi nyakati tatu, tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo ukienda baada ya salatu lisha kwa mtu ukagonga mara tatu hajakufungulia, ondoka. Usije useme huyu jamaa anaringa, mbona watu nyumbani wanaongea, nasikia wanaongea, ondoka. Huo ndio Uislamu. Tumeelewana vizuri? Sasa ndio maana mpaka tumewekewa kengele, unabonyeza kengele, unaweza kubonyeza mara mbili mara tatu, watu wanakusikia. Lakini kwa mfano hivi sasa baada ya salatu al-asr, sawa, mtembelee mtu, lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea neema hizi simu, sawa. Hata kama unaweza kumpigia mtu simu ukamtumia message, bwana mimi ni fulani. Na kuna watu wengine wana tabia, ikishafika usiku simu hapokei na message hasomi mpaka alfajiri. Kila mtu amejiwekea utaratibu wake, kila mtu amejiwekea. Sasa Allah anasema walau annahum sabaru, kama wangelivumilia, hata takhruja ilaihim, mpaka utoke uonane nao, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao. Wallahu, na Allah, ghafurun, ni msamehevu wa madhambi, rahimun, ni mwenye huruma kwa waja wake. Huruma ya Allah kwa waja wake haina mfano. Ndio maana tunaweza tukamwasi Allah sana sana sana, lakini tukimuomba msamaha anatuonea huruma, anatusamehe. Lakini mimi ukinikosea sikusamehe. Sababu nini? Mimi binadamu na mind, au vipi? Na mind. Na kwa kule kwetu Kigoma, Sheikh Saadi mtu wa Kigoma anasema ukimkosea mtu wa Kigoma anakwambia, eh bwana, mimi nikusamehe wewe. Masafi ya Mtume, labda nywele ziote hapa. Unaona Sheikh, labda nywele ziote hapa. Sasa kama eti panaota nywele hapa, maana yake ni kwamba huyu anakusamehe, hakusamehe? Hakusamehe. Hiyo Kigoma hiyo. Ewe wewe, sikusamehe. Masafi ya Mtume ama wadini wa Rasuli, baba yangu aliyelala pale. Sasa ina maana ujue amefika mbali sana. Lakini wallahu ghafurun rahim, lakana khairan lahum. Wallah, jina Allah, lafdhul jalala Allah, chukua kuanzia sasa. Quran ina sura 114. Allah, jina la Allah limekariri katika aya mbalimbali, sura mbalimbali mara 2699. Mara 2699. Wallahu ghafurur rahim, wallahu shadidul iqab. Limekariri Allah. Na ghafurun limekariri mara 80, zaidi ya mara 80. Na rahimun katika Quran limekariri zaidi ya mara 134. Wallahu ghafurur rahim. Baada ya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hii aya tuisikilize vizuri. Aya za leo, subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah.
In jaakum fasiqun binaba'in, ikiwa atakujieni mtu muongo na habari fulani, binaba'in, na habari fulani, fatabayyanu. Qala almufassirun fatahassasu, wa qala ba'd almufassirin fatathabbatu, yani lichunguzeni kwa kina sana. Mtu akileta taarifa ambayo ina shaka ndani yake, kwanza ichunguzwe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Sababu ya kushuka aya hii, Qurtubi rahimahullah anasema inna hadhihi alaya, hakika ya aya hii ya 6 sura 49, nazalat fil Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, ilishuka kwa sababu ya huyu Walid ibn Uqba mtoto wa Abu Mu'ayt. Wa sababu dhalika, sababu yake ni nini? Rawahu Sa'id an Qatada anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha al-Walid ibn Uqba, alimtuma huyu Walid ibn Uqba musaddiqan ila Bani al-Mustaliq, alimtuma akakusanye sadaka kama vile Magomeni au Temeke au Tandika au kama vile Vikindu, sawa, ama kama vile kumtuma Mbagala ama amemtuma Chamazi, sawa, ama amemtuma Kibaha. Alimtuma kwa hawa Bani Mustaliq, nenda kakusanye sadaka, yani zaka. Sasa akaondoka Madina. Falamma absaruhu, alipofika katika ule mji, walipomuona yule Walid ibn Uqba, aqbalu nahwahu, amefika pale kwao, fahabahum, akawahofia. Alipoingia pale kijijini aliwahofia watu wa Bani Mustaliq. Kwa nini? Wa fi riwaya liihnatin kana bainahu wa bainahum, kulikuwa kuna beef kati ya kabila lake na Bani Mustaliq, walikuwa na ugomvi. Fahabahum, akaona walivyompokea, akaona hawa wanaweza kaniua. Akarudi. Farajaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akarudi kwa mtume. Aliporudi kwa mtume, fa akhbarahu, akamwambia mtume, innahum qad irtaddu anil islam, akamwambia wale jamaa wamenituma nende nikakusanye zaka, wote wamertadi, sio Waislamu, wametoka nje ya Uislamu. Lakini kumbe aliwaogopa, alidhania watamuua, kumbe sio kweli. Yeye alirudi kwa sababu mtume angemuuliza, mbona umerudi bila zaka? Akaambia, ya Rasulullah, wamertadi hawa. Mtume naye kiongozi mwadilifu mwema, anakwenda kwa mwongozo wa Allah. Fabaatha nabiyullah, mtume Mwenyezi Mungu akamtuma mtu mwingine, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, akamtuma Khalid ibn al-Walid, akaambia bana, huyu Uqba Walid nimemtuma kule akakusanya sadaka, lakini wale watu kule anasema wametaka wamertadi, lakini ni sababu kulikuwa kuna chuki. Hebu kaangalie ni kweli. Wa amarahu an yatathabbata wala ya'jal, akamwambia hakiki hizi habari, usiwe na haraka. Alipofika pale anasema fantalaqa Khalidun, akaondoka Khalid Madina, hatta atahum laila, mpaka akaingia pale usiku, akaingia pale usiku na kikosi cha masahaba. Fabaatha uyunahu, akawatuma wachunguzi wake. Uyun ukitafsiri unasema akawatuma macho wake. Hapana, kwa nini imetajwa uyun? Maana yake huwezi kuwa mchunguzi kama huna macho. Macho ndio yanatumia. Na siku hizi kuna kamera, siku hizi kuna mawani. Haya mawani yanatumika vile vile kwa uchunguzi. Unaweza kumwona mtu kavaa mawani, lakini kumbe yupo kazini. Mawani mengine ni kamera, mawani mengine ni kamera, hasa viongozi wa kimataifa hao. Utakuta mijitu yuko pale imevaa mawani meusi meusi tu. Wewe unadhani kama mawani, lakini kumbe anaona kila kitu, kila kitu. Mpaka hata hizi kalamu hizi zinatumika. Hizi kalamu ni kamera, sehemu hii ni kamera na inarekodi sauti, inarekodi sauti.
Kuna wakati Radio Khair walipokuwa wapo hewani walikuwa na kalamu kama hii. Ukienda kurekodi vipindi, tunakaa kule katika sehemu ya kurekodi, unaweka kalamu tu hapo hapo, basi unaanza kurekodi, unapiga mistari, unapiga mistari, unapiga mistari, ikitolewa hapa inaingizwa pale kwenye nini, mwenyewe alikuwa anajua Abdullah White, yule kijana alikuwa upande wa nini, basi inatoka sauti kabisa, na ukitaka hata picha inaonyeshwa ulivyokuwa studio, picha inaonyesha. Sasa uyun ni wachunguzi, kwa lugha nyingine jawasis, majasusi, kwa lugha nyingine mukhabarat, watu wa usalama wa taifa, au mukhabarat, watu wa usalama. Sasa Khalid bin al-Walid fabaatha uyunahu, akawatuma wachunguzi wake, jamani, hebu nendeni kwanza usiku hapo. Falamma jau, walipokwenda wakarudi, akhbaru Khalidan, wakamletea taarifa Khalid annahum mutamassikuna bilislam, hawa jamaa bado ni Waislamu kwa sababu walikuta wanaadhini. Wasami'u adhanahum wa salatahum, wakasikia walivyokuwa wanaadhini na adhana zao na sala zao. Sababu kwa mfano unaona hapa kelele zilizopo hapa mjini hapa, hizi kelele toka hapa hapa mjini nenda Vikindu au nenda zaidi ya Vikindu au nenda Kisewe huko Mbagala huko, utakuta kelele zinapungua sana, na mtu akipiga kelele anasikika, na akiongea hata maneno yanasikika, sababu kunakuwa kuna utulivu. Lakini hapa mjini kelele, kwa mfano sikiliza hapa tu, kwa mfano watu wanaongea hapa sana, lakini huwezi kumaizi maneno, huwezi kumaizi maneno, yani huwezi kupambanua maneno. Wakasikia namna wanavyoadhini na swala zao. Falamma asbahu, ilipofika asubuhi, Khalid na kundi la masahaba wenzake hawakuambia wale jamaa kwamba sisi tumetumwa. Falamma asbahu, ilipofika asubuhi, atahum Khalidun, akawafuata Khalid, waraa sihhata ma dhakaruhu, akaona usahihi wa kile alichoelezwa na wale aliowatuma. Faada ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, akarudi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa akhbarahu, akamwambia ya Rasulallah, tumewakuta hawa jamaa wanaadhini na wanaswali. Tumeingia usijioni, maghribi wameadhini wameswali, isha wameadhini wameswali, alfajiri wameadhini wameswali. Na wale hawakutaka kuchanganyika nao pale katika misikiti yao, ili waendelee kupata uhakika wa kile kilichoelezwa. Fa akhbarahu, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka hii aya, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mliyomwamini Allah, akikuleteeni taarifa mtu muongo, basi ichunguzeni. Antusibu qauma, msije mkafanya makosa kwa kumdhuru mtu. Antusibu qauma, mnaweza mkamdhuru mtu kwa sababu ya dhana mtakayokuwa mmemdhania kitu ambacho si sahihi. Antusibu qauma, mnaweza mkamdhuru mtu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Qala Ibn Zaid wa Muqatil wa Sahl ibn Abdullah, alfasiq alkadhab, ni mtu mwongo. Qala Alhasan alwarraq rahimahullah, sema huwa almu'linu bidhambi, fasiq ni yule anayetangaza dhambi yake, yani ni mlevi na anaonyesha kwamba ni mlevi, ni kobe, anaonyesha kwamba ni kobe. Ile tumeanza kufunga Alhamis kuamkia Ijumaa saa 11:25 natoka nyumbani, nafunga mlango wa barabarani, nakutana na mtu amevaa kofia anapiga fegi. Aliponiona fegi akaizima, Alafu anatembea kwa unyonge sana, yani kama kuna kitu amefedheheka nacho. Nikagundua kwamba ni Muislamu. Sasa yule bwana juzi, kwa sababu anapita pale nyumbani na leo nimekutana naye, anavyopita, yani hivi sasa ameshagundua timing zangu kwamba haupigi sigara. Sasa unaniogopa mimi, nimekuleta duniani. Anapiga fegi, alafu fegi haishibishi, ni madhara. Si mnajua kama sigara ni sumu? Na wenyewe si wameandika kwenye packet siku hizi, warning on your cigarette smoking, uvutaji wa sigara is dangerous, ni hatari for your health, kwa afya yako. Atadkhinu yudhiru sihataka, uvutaji wa sigara unaharibu afya yako. Wapiga fegi, umesikia? Wapiga fegi, sigara inaharibu moyo, sigara inaharibu figo, sigara inaharibu maini, sigara inaharibu mapafu, sigara inaharibu USB. Sigara inaharibu power bank. Si mmeshaelewa power bank? USB mmeshaijua? Sigara yani inaharibu afya yako. Sigara inaharibu pua. Katika pua la mwanadamu yoyote, ndani ya pua kuna nywele. Ukiwa Mwarabu, ukiwa Mzungu, ukiwa Mswahili, ukiwa Makonde, ukiwa Mnyamwezi, Muha, nani, ni ukiwa ni star, si star, ni tajiri, si tajiri, raisi, si raisi, maskini, mlala hoi, unashinda na njaa, puani kuna nywele. Hizi nywele kibaolojia zina kazi maalum. Waulizeni madaktari ama walimu wa biology. Hizi nywele zina kazi ya kuziwia vitu ambavyo ni hatari kwa afya yako. Allah ndiye aliyeziumba, sio nature. Maanake watu wa sayansi kila ukiwauliza nature, nature, everything is nature. Sasa unamuuliza my friend, who is nature? Huyu nature ni nani? Nature ni nani?